Tunaendelea na Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma na Mheshimiwa Alois Kwezi wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia wizara hii ya ujenzi. Kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama kwenye bunge lako tukufu ili nami niweze kuchangia kwenye wizara hii. Awali ya yote ninampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, lakini pia ninampongeza sana Naibu Waziri kakaangu Kasekenya kwa namna ambavyo amekuwa akijibu maswali hapa bungeni. Ninampongeza sana pia Mheshimiwa Mwakibete namna anavyojibu maswali hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuishukuru serikali hii ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeenda kuona uwanja wa ndege wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru sana serikali hii kwa sababu wameweza kuweka taa ambapo tunaweza sasa kusafirisha kutua ndege usiku kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana nieleweke vizuri. Nina ombi moja. Uwanja ule wa mkoa wa Mbeya, uwanja wa ndege unaitwa Songwe International Airport. Nilikuwa ninaomba sana ule uwanja ubadilishwe.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ule uwanja jina libadilike liitwe Mbeya International Airport.
Taarifa, taarifa.
Kwa sababu mara nyingi
Taarifa.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Neema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa dadangu Mheshimiwa Suma Fyandomo Ikenda kwamba swala la uwanja wa Songwe si uwanja wa mkoa wa Mbeya na ni uwanja wa kanda ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo wanapotafakari na kusemea uwanja ule wakumbuke kwamba sio wa kwao Mbeya, ni wa kwetu wote. Asante.
Mheshimiwa Suma Fyandomo, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule uwanja ni uwanja wa mkoa wa Mbeya. Uko ndani ya mkoa wa Mbeya na hauko mkoa wa Songwe. Mkoa sasa hivi wa Songwe ni mkoa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vile ambavyo mimi
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni vile ambavyo naweza nikajidanganya kwamba mabasi ya Shabibu ni ya kwangu mimi, badala ya kuanza kutafuta mabasi ya kwangu ambayo nitaandika Fyandomo Locomotive.
Taarifa. Mheshimiwa Suma, subiri kidogo. Mheshimiwa Suma, Mheshimiwa Suma,
Taarifa.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kushauri.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa kidogo. Mheshimiwa, taarifa iko.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Naomba tu kumpa mzungumzaji taarifa kwamba ule uwanja sio wa mkoa wa Songwe, sio wa mkoa wa Mbeya, ni uwanja wa kanda. Kwa hiyo kuuita ule uwanja kwamba jina liwe mkoa wa Mbeya ni ubinafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Suma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosikitika hapa, hawa ndugu zangu wa mkoa wa Songwe wanajichelewesha kwa sababu wanajidanganya.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ule uwanja ninaomba uitwe Mbeya
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa,
International Airport.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
taratibuni, kama ni suala la uwanja, kama ni suala la uwanja naomba tumwachie waziri atakapokuja atajibu kwa sababu limeshakuwa kubwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Suma, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, taarifa zao nazidi kutokuzipokea, na hata ukiangalia hapa wanaelezea kwamba uwanja ule ni wa kanda, lakini wanaokanusha hili ni wabunge wa mkoa wa Songwe. Hivyo ninasisitiza, ninaomba serikali ule uwanja uandikwe Mbeya International Airport.
Taarifa. Taarifa.
Nasisitiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi tumekuwa na wageni.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Suma, taarifa. Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulindie muda wangu tafadhali, maana nina mengi ya kuchangia. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa tu taarifa maana ulizuia, lakini kwa anaendelea kuchakata kwamba uwe wa mkoa wa Mbeya. Sasa kuondoa hii mikanganyiko na mgawanyiko na kuleta utofauti kwenye hizi mikoa, nilikuwa napendekeza uwanja tufikiriwe kupewa hata jina la kiongozi ili usiwe na majina ya mkoa ili kuleta umoja.
Mheshimiwa Suma, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa inaweza ikanikuna kidogo ya Mheshimiwa Esther Bulaya. Uwanja ule ninaomba kama mtafikiria kwamba muupatie jina la kiongozi maalum, ninaomba basi uitwe Tulia International Airport.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi mbona unaongea sana?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Suma, subiri kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipingani na hoja ya dada yangu Mheshimiwa Suma, lakini concept iliyopo kwenye uwanja wa Songwe ni umetolewa kama ambavyo mkoa wa Kilimanjaro unaitwa kwa jina la mlima Kilimanjaro, mkoa wa Rukwa unaitwa kwa sababu ya ziwa la Rukwa, mkoa wa Ruvuma unaitwa kwa sababu ya mto wa Ruvuma. Kwa hiyo hata ule mkoa, ule uwanja uliitwa kwa sababu kuna mto ambao unaitwa Songwe kama sehemu ya kutangaza kivutio. Kwa hiyo hatumaanishi sisi wabunge ambao tunatoka mkoa wa Songwe tunataka uendelee kuitwa kwa mkoa wetu.
Umeeleweka Mheshimiwa? Umeeleweka. Nimesema kwenye suala la jina la uwanja wa ndege hakuna tena taarifa. Tuendelee Mheshimiwa Suma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Ninaomba niseme hivi, ninaongea haya kwa msisitizo. Mimi binafsi nina wageni zangu walikuwa wanatoka Ulaya kuja kunitembelea, walibaki wanahangaika angani, maana walikuwa hawaoni jina la Mbeya International Airport, wanaona hawajui wapi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba
Taarifa.
Mheshimiwa Suma, taarifa. Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Mheshimiwa, watu wa huko wanang'ang'ania uwanja uitwe Songwe na Songwe nao watakapopata uwanja wao utaitwa nani?
Mheshimiwa Suma, umepokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa Shabiby kwa kupiga magoti. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani nimeeleweka namna ambavyo wageni zetu wanakuwa wanasumbuka wanapotaka kutua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana endapo serikali italichukua hili kwa maana ya kuandika ule uwanja jina stahili Mbeya International Airport, kama mnaona kwamba inafaa kuandikwa jina kwa sababu Mheshimiwa Tulia Ackson ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, basi uitwe Tulia International Airport. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana, pale Mbeya sisi tuna tatizo kidogo, tuna tatizo la usafiri.
Kuhusu uwanja, jina la uwanja.
Natoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Natoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba uwanja uitwe Tulia International Airport. Nimetoa hoja.
Mheshimiwa, naomba mkae. Mheshimiwa Suma, endelea.
Asante. Kule kwetu Mbeya namna ya kusafiri kufika Dodoma tunazunguka sana. Nilikuwa naomba nishauri serikali watupatie ndege ambayo itatoka Mbeya kuja moja kwa moja Dodoma. Maana sasa hivi tunazunguka, ukitaka kupanda ndege upande ndege utue Dar es Salaam, alafu Dar es Salaam ufike Dodoma. Nilikuwa naomba sana mlichukue hili ili mtuone na sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa swala la airport nilikuwa naomba jambo moja ambalo hili jambo halihusu ndege loko, kwa maana ndege za ndani ya nchi yetu sisi. Nilikuwa ninaomba sana uwanja wa ndege, kwa maana ndege zinazotoka nje ya nchi ambazo zinashushia abiria Terminal 3, nilikuwa naomba sana kule tuweke tozo la troli, kwa maana kwamba sisi tunaposafiri kwenda nchi za nje hasa Marekani, ukitua pale, kwa maana kwamba unatoka, yani ndio huko immigration, huwezi kuruhusiwa kuchukua troli bila kulipia, na troli leo ukilivuta halitoki mpaka uweke fedha. Kwa hiyo sisi hili litatusaidia kama chanzo cha mapato ya ndani ya nchi yetu.
Narudia kwamba naomba nieleweke, ndege zetu za ndani hizi zisiingizwe kwenye hayo matozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachangia barabara ya wilaya ya Rungwe ambayo hii ni ahadi ya tangu kipindi cha awamu ya 4. Ile barabara ni barabara ya Masoko Road, kwa maana inaanzia pale Tukuyu mjini kwenda Ruangwa, kupita Mwakaleli, kupitia Suma, kuja kutokea Katumba. Ile barabara ni ya muda mrefu sana. Ile barabara alipatikana mkandarasi, lakini mkandarasi yule anasuasua sana, anakwenda taratibu sana. Sijajua tatizo liko wapi, na nisijajua tatizo ni fedha ama tatizo limekaa upande gani. Wananchi wa wilaya ya Rungwe wana hamu sana kuhakikisha ile barabara imekamilika ili waweze kujikwamua na kukwama kwama kwa magari, maana mvua ikinyesha ni tatizo kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana endapo serikali imelichukua hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa dhati, niliongea kwa uchungu sana kuhusu barabara ya kutoka Igawa mpaka Tunduma. Sasa basi, ninaingia kwenye ombi maalum. Nilielezwa hapa na naibu waziri kwamba tatizo ni mkandarasi hajapatikana. Kwa maana hiyo fedha zipo. Nilisisitiza kumuomba mkandarasi apatikane mara moja. Ninaomba mnapokuja kuwasilisha hapa, naomba sana nipate majibu kwamba mmeshampata mkandarasi wa kuijenga ile barabara ya kutoka Igawa mpaka Tunduma na kazi itaanza lini ya kujenga ile barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana namna ambavyo serikali inaendelea kufanya kazi yake, lakini watu wa TANROADS hawa wanafanya kazi nzuri, lakini wanakuwa wanajisahau wakati fulani. Madaraja haya, zile kingo za pembezoni mwa barabara kukiwa na daraja zinakuwa zimebomoka, zinakuwa hazipo, wanajisahau sana kurudishia, kiasi ambapo kule kwetu kuna kwenye barabara ya uwanja wa ndege, ukitokea Ntokela unakuja uwanja wa ndege. Ule uwanja wa ndege umeitwa uwanja wa ndege kwa sababu gari zinashindwa kukata kona, zinapaa, zinapitiliza, zinadondoka. Lakini mbele yake kuna daraja. Lile daraja kingo ya upande mmoja imevunjika siku nyingi, na majuzi kati gari lilidumbukia pale kwa sababu hakuna kingo.
Mheshimiwa Suma, na kuongeza dakika moja kwa sababu ya taarifa zile, na kuongeza dakika moja, malizia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ile kingo haipo tena, gari lidumbukia, matokeo yake ikalipuka waka moto, watu waliteketea pale. Ninaomba sana hawa watu wa TANROADS wanapoona kwamba kwenye barabara ambao kuna madaraja kama kingo za daraja lile zimebomoka, naomba wawe wepesi wa kurudishia ili tuweze kuponya maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Suma